Nasi. Uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki sio jambo geni humu nchini. Licha ya serikali kupiga marufuku mifuko ya plastiki, bado uchafuzi huo unashuhudiwa. Lakini wafahamu kuwa taka hizo za plastiki na pia za kaki zinaweza kutumika kutengeneza mapambo kama vile shanga na herini. Raquel Muigai alipata kukutana na mwanamke mmoja katika kaunti ya Laikipia anayefanya hivi na anatupambia makala yetu ya Bongo la Biashara wiki hii.
Ni katika eneo la Ngobit, kaunti ya Laikipia, ambapo tunakutana na Helen Wandia ambaye pia ni mfanyakazi wa afya ya jamii. Na ada kama ibada kwa siku nyingine, anajiandaa kuanza kazi akitumia vitu visivyotumiwa na wengi.
Mahali watu wanatupa vitu, naenda naokota cartons, makaratasi ile naona naweza kutumia, polythene papers, ninakuja, ninatengeneza bangles, ama nikipata calendars, ninazitengeneza vizuri, natengeneza shanga.
Ni kupitia ufahamu wa madhara ya taka hizi ambapo Wandia alijitika jukumu la kufanya awezavyo kulinda afya ya wanakijiji katika eneo hili. Punde tu anapopata karatasi za kaki, yeye huziloa kwenye maji usiku mzima ili akaweza kutayarisha mapambo yake ya kwanza, ushanga.
Nataka iwe namna hiyo. Nikimaliza, nitaitoa maji. Ikiwa imenini, imekatika katika, si unaona? Nitaiweka glue.
Ni hapo ambapo atazitandaza shanga hizo kabla ya kuzipaka rangi aina ya varnish kuzuia uharibifu wake. Wandia hupata kutengeza bangili na hereni pia kutokana na chupa za plastiki anazookota.
Ninakuja ninaikata hivi, halafu narudi nachukua ile kakisu mzuri, nalainisha vizuri. Ninachukua kitenge, nina wrap naye.
Wandia anatueleza kuwa ni wazo aliyopata baada ya kutangamana na mwanamke mmoja wa Kiganda ambaye alikuwa amevalia shanga iliyokuwa imetengezwa kama hizi anazotengeza sasa. Lakini licha ya kujitolea katika kazi hii, angalau kuongezea mapato yake ya kila mwezi, kuwepo kwa Wakenya wanaofurahia mapambo haya imekuwa nadra mno.
Mkenya akigundua ati hii kitu ndio umeenda ukaokota hii, ukakuja ukatengeneza aweke kwa shingo, hatakubali. Hata kama hutamwambia, atakuuliza, anaweza kukuuliza kwa nini iko right namna hii.
Ni mapambo ambayo yanakaa ya kawaida kwani yamepambwa kutumia vitambaa maarufu vya kitenge, huku wanunuzi wake wakiwa ni wageni kutoka nchi za nje. Kwa sasa matumaini yake ni kuwa Wakenya wataweza kutambua bidhaa za Wakenya. Huku serikali ikipambana na njia ya kuimarisha usafi kutokana na taka za plastiki, Helen amejitwika jukumu hilo na kuokota makaratasi na chupa hizi za plastiki na kuweza kutengeneza mapambo kama vile shanga, vipuli na pia vikapu. Raquel Muigai, KTN News, eneo la Ngobit, kaunti ya Laikipia.